Karibu tena katika mfululizo wa vipindi maalum vya maonyesho 46 biashara ya kimataifa Sabasaba hapa katika viwanja vya Mwalimu Nyerere, Kilwa Road, jijini Dar es Salaam. Godfrey Kusolwa na Ndalini Media tunasema popote tunakufikia. Leo yapo mengi katika msimu huu unaoelekea kilele chake. Yako wapi? Baadhi ya viongozi wa wizara mbalimbali wameweza kutembelea leo katika maonyesho haya na kuibua msisimko na ladha kamili ya maonyesho haya. Ndalini Media popote tunakufikia. Mwenzangu Jackson Sekiete yuko pia katika baadhi ya mabanda akitembelea na kuona kile ambacho kinafanyika katika maonyesho ya mwaka huu. Usiondoke.
Asante Godfrey Kusolo kwa kuniunganisha hapa na kunipatia kijiti hiki. Nikwambie tu mtazamaji, katika maonyesho haya 46, moja kati ya mabanda ambayo yamekuwa na mishemishe nyingi ni banda la Mahakama ya Tanzania katika viwanja hivi, na ndilo banda ambalo kwa sasa nipo. Na kikubwa zaidi ni kwamba kuna ugeni kutoka katika Benki ya Dunia ambao wamekuja hapa wakitazama mambo mengi ambayo yanaendelea hapa, utaweza kuyafahamu kuhusiana na ujio wao hawa wageni kutoka Benki ya Dunia. Kwa sasa mtazamaji, nakutana na Mheshimiwa Dr. Angelo Rumisha ambaye yeye kimsingi ni mkuu wa kitengo cha maboresho Mahakama ya Tanzania, tukiwa naye hapa katika hili banda la Mahakama ya Tanzania katika maonyesho haya ya 46, na kama unavyoona nyuma yetu ni katika mahakama inayotembea. Kikubwa tutakwambia kwa sababu gani tuko katika eneo hili hapa kwa sasa. Labda Mheshimiwa Rumisha, moja kwa moja, tuna ugeni tumeuona umekuja katika maonyesho haya kwa siku ya leo. Huu ugeni unatoka wapi?
Huu ni ugeni wa Benki ya Dunia. Benki ya Dunia wamekuwa ni wadau wa maendeleo wa serikali ya Tanzania, lakini na sisi kupitia serikali ya Tanzania tuna mradi tunaotekeleza kupitia mkopo wa Benki ya Dunia. Unaitwa ni mradi wa maboresho ya mahakama. Tumefanya utekelezaji wa mradi huu kuanzia mwaka 2016 na wageni hao wamekuja kuona mambo tunayofanya na kutushauri kwenye mambo ambayo tunaweza tukafanya vizuri zaidi.
Kuna mpango wote wa maboresho mengine wa kuleta mahakama nyingine kama ya namna hii?
Mahakama inayotembea ni kitu kidogo sana kwenye mambo tunayofanya. Mambo tunayofanya ni mengi sana zaidi ya mahakama inayotembea. Mahakama inayotembea ni mojawapo. Maboresho mengine tunayofanya ni kusogeza huduma kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa mahakama za mwanzo, mahakama za wilaya, vituo jumuishi vya utoaji wa haki, matumizi makubwa ya teknolojia katika utoa haki, marekebisho ya huduma zinazotoa mahakama, tunasema ni business engineering, kupitia taratibu za usikilizaji na utoaji wa hukumu, kupitia taratibu za uendeshaji wa mashauri. Ni maboresho yanayopita sehemu zote.
Kuna mabadiliko yote ambayo Mtanzania ambaye anakutazama sasa kupitia maonyesho haya ya 46 anaweza akasema sasa kweli hapa Mahakama ya Tanzania katika maboresho hapa kidogo panaridhisha.
Mahakama kazi yetu sisi ni utoaji haki. Labda tuseme tumefanikiwa nini katika utoaji haki. Kipindi chetu tunachokizungumzia ni kuanzia mwaka 2016. Nimesema tunasikiliza mashauri. Mwaka 2016 shauri lilikuwa linakaa mahakamani kwa wastani wa siku 515. Kufikia mwaka huu shauri linakaa mahakamani kwa wastani wa siku 19. Kwenye mahakama hii inayotembea, shauri linakaa mahakamani siku 4, limesikilizwa limeisha. Na maboresho mengine tunayofanya ni kwenye mahakama zetu zote. Mahakama za mwanzo ambazo zinapokea asilimia 70 ya mashauri yote, tuseme zinazohudumia asilimia 70 ya Watanzania, mashauri yote yanasikilizwa na kuisha ndani ya miezi 6. Mwaka jana tulivyofunga taarifa zetu za mwaka mzima, mashauri yote asilimia 70 yalikuwa yamefunguliwa, yalikuwa yamesikilizwa na kuisha ndani ya miezi 6 kwenye mahakama za mwanzo. Mahakama za hakimu mkazi sasa hivi tunakuwa na miezi 6, na mahakama kuu tuna kutokana na uwezo na watendaji kazi tunakwenda tunataka mashauri yasikilizwe ndani ya miezi 12 na mahakama ya rufani. Kwa hiyo maboresho ni makubwa. Pili, kulikuwa na mzigo wa mashauri, tunasema mrundikano wa mashauri. Mrundikano wa mashauri ni shauri ambalo limekaa mahakamani muda mrefu kuliko inavyotegemewa. Mwaka 2016 wakati tunaanza maboresho haya tulikuwa na wastani wa asilimia 13 ya mashauri yote yalikuwa ni mrundikano. Tunavyozungumza taarifa za mwezi huu asilimia 8 tu ndio yamekuwa mrundikano. Unaona tumeondoa asilimia karibu 5 ya mashauri. Lengo letu ni kufikia mwaka 2025 mashauri ya mrundikano yawe ya asilimia 5 ya mashauri yote. Kwa hiyo unaona ni maboresho tunayofanya makubwa. Tulikuwa na maboresho mengine yalilenga kwenye mashauri kwa mfano ya familia, mashauri ya kifamilia, mashauri ya usalama barabarani, tulijiwekea muda wa kufikia. Lakini kubwa kuliko yote ni uanzishwaji wa kituo chetu cha utoaji haki cha masuala ya kifamilia Temeke. Ni mahakama pekee ambayo inashughulikia masuala ya akina mama na watu wanyonge. Ni mahakama ya inashughulikia masuala ya talaka na ndoa na masuala ya mirathi.
Imekuwa na mafanikio makubwa sana. Changamoto ambayo tumekutana nayo sasa ni watu wengi sana kuelekea kwenye ile mahakama wakiomba huduma. Kwa hiyo tunachokifikiria labda siku zijazo, mwezi huu mwezi kesho, ni kuona namna gani ambayo mahakama ilianza kufanya kazi masaa 24. Ili tumruhusu mwananchi wa kawaida aende kazini, kama ni mtumishi wa umma afanye kazi saa 9:30, apite mahakamani saa 12, saa 1 asikilize shauri, arudi nyumbani saa 2, saa 3, alafu saa 4 kesho arudi mahakamani. Ndicho tunachokifanya, ni maboresho makubwa makubwa ambayo tunafanya katika utoaji wa haki.
Mtazamaji, niko na Mheshimiwa Desderi Kamugisha, yeye ni mkurugenzi wa usimamizi wa mashauri Mahakama ya Tanzania. Lakini ukiacha katika nafasi yake hiyo kubwa alionayo ya ukurugenzi wa usimamizi wa mashauri Mahakama ya Tanzania, lakini pia yeye ndiye pia anasimamia chombo hiki unachokiona hapa nyuma yetu, ambayo hii ni mahakama inayotembea. Hili gari tunaona ni gari, ni mahakama inayotembea. Utendaji kazi wake ukoje?
Asante sana mwandishi. Hii ni gari ambayo tunaita ni mahakama inayotembea. Ni kama mahakama nyingine. Kazi yake sasa ni jengo la mahakama ambalo linatembea ambalo linaenda kusikiliza mashauri katika eneo lolote ambalo tumeona kwamba inafaa kwenda kufanya hivyo. Kwa ufupi tu, huduma hizi za mahakama inayotembea zimeanza mwaka 2019, zilizinduliwa tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2019 na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa Tanzania kwa kipindi kile. Tunayo magari mawili, gari moja linafanya kazi Mwanza na gari jingine linafanya kazi Dar es Salaam. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba kazi kubwa ya gari hili ni kusikiliza mashauri ya aina mbalimbali, lakini pia ina kazi ya kutoa elimu kwa umma kama ambavyo inafanya hapa, ina kazi ya kutoa nyaraka mbalimbali za kimahakama, ina kazi ya kutoa maelekezo juu ya ushauri wa kisheria na kadhalika. Labda mwananchi anaweza akajiuliza kwa nini hili gari, kwa nini tulikuwa nalo, kwa nini tumekuwa nalo na ufanisi wake ni nini? Kwa sababu kuwa na gari ni kitu kimoja na ufanisi ni kitu kingine. Kumbuka kwamba huduma za kimahakama bado zinapatikana mbali na mwananchi anahitaji kusafiri umbali mrefu kutafuta huduma za kimahakama. Kwa hiyo tuliamua kwamba tuje na wazo la kuwa na mahakama inayotembea ili tuweze kumpunguzia mwananchi umbali anaosafiri, ili kupunguza gharama za usafiri. Na labda tu niseme tu kuanzia mwaka 2019 hadi mwisho wa mwezi wa sita, mahakama hii inayotembea katika mikoa yote ya Dar es Salaam na Mwanza ilikuwa imesajili jumla ya mashauri 2582, na kati ya hayo mashauri 2416 yamesikilizwa, ambayo ni sawasawa na usikilizaji wa mashauri kwa asilimia 107. Ni kiwango kikubwa sana. Ukiangalia kwa mfano kwa mwaka jana mahakama za mwanzo zilikuwa na uwezo wa kusikiliza mashauri kwa asilimia 103. Kwa hiyo sasa hii inakuja na 107. Unaona kwamba ufanisi wake ni mkubwa zaidi katika kusikiliza mashauri. Lakini tunavyoongea kwamba katika mahakama zetu tunazotembea shauri inachukua chini ya siku 30. Kwa mfano kama hapa kuna mashauri ambayo yamesajiliwa tarehe 30 wakati siku mbili tu baada ya kuanza kwa maonyesho ya Sabasaba. Lakini tunapoongea leo mashauri yameisha. Na ukiangalia pale kuna wananchi ambao wanasubiri shauri lao lisikilizwe. Lakini pia tangu mahakama imekuja hapa imesikiliza mashauri matano, na hayo mashauri mengine matano mengine nimesajiliwa kabla ya kuja hapa, lakini yote yamesikilizwa ndani ya siku zisizozidi 30. Lakini kitu kingine, mwananchi wa kawaida katika mahakama za mwanzo Dar es Salaam na Mwanza anasafiri kati ya umbali wa kilomita 18 hadi 21 ili aweze kupata huduma za mahakama. Lakini kwa hii mahakama inayotembea mwananchi anasafiri umbali kwa takriban kilomita 5. Unaweza ukaona ni namna gani tumesogea karibu na kwa wananchi. Takwimu pia zinaonyesha kwamba katika mahakama inayotembea mtu anachukua masaa takriban 4 tangu shauri lake liliposajiliwa mpaka linaisha. Na maana kwamba akija anapokuja mara ya kwanza, mara ya pili, tukijumlisha tunapata 4. Lakini kwenye mahakama za kawaida naweza kana mpaka masaa 96. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani mahakama inavyotembea inasogeza huduma kwa wananchi, lakini pia inapunguza gharama za uendeshaji wa mashauri.
The World Bank has been partnering with the government of Tanzania, specifically with the judiciary, through this citizen-centric modernization project to support the Tanzanian people access justice and service delivery in the justice sector. So among other things in terms of access to justice is supporting construction of a various number of courts. But specifically today, we've come to see how mobile courts are being used to serve marginalized communities, persons with disabilities, women and other stakeholders in terms of accessing service delivery. The bank, as I said, has been partnering with the judiciary for a number of years. Other areas we've been partnering with them is how to improve citizen engagement in the judicial services, also how to improve their skills and performance, and systems that help access service delivery.
It's been a very fruitful partnership and we're glad to continue partnering with the Judiciary of Tanzania.
Hili ni gari lakini ndio mahakama inayotembea, na hili gari imekuwa moja ya kivutio kikubwa sana katika banda hili la mahakama ya Tanzania. Mimi naitwa Jackson Sekiete.